Nguvu za Mungu itajinenea yenyewe.
Will have spoken by itself. The favor of God will have spoken by itself.
Kibali cha Mungu itajinenea yenyewe.
Today, we are lifting our hands.
Leo tunainua mikono yetu.
I wish you could have stood and tell God, today in this altar, mighty God and mighty everlasting, let it be like the upper room.
Ninafurahi kama ungesimama na uambie Mungu leo katika madhabahu haya, Baba Mungu Mwenyezi unayeishi, wacha iwe kama chumba cha juu, ulijaza na Roho, jaza wanafunzi
When you feel the Holy Ghost, when you feel the disciples, they were not short of anything.
hawakukosa chochote, hawakukosa chochote kwa sababu walijazwa na Roho Mtakatifu.
They were not short of anything because they were filled by the Holy Ghost. When Bezalel was filled, he was not short of anything.
Bezaleli alipojazwa hakukosa chochote, ama hekima ama ujuzi ama kazi yoyote, kama ilikuwa kwa dhahabu ama fedha
All wisdom, all skillfulness, all artistry, whether it is on the gold, whether in silver, whether in gold, whether in brass, whether in wood, whether in stone, you could find Bezalel.
ama katika fedha ama katika mbao ama katika mawe, wewe ukaona Bezaleli angetangaza utukufu wa Mungu.
He is declaring the glory of God. Hey!
Hey!
Somebody say glory to the glory.
Mtu aseme utukufu kwa utukufu.
That's what we are talking about, the glory of God.
Hicho ndicho tunaongelea utukufu wa Mungu.
Men of God, you can agree with me.
Watu wa Mungu mnaweza kubaliana na mimi.
That is what we talk about, the glory of God.
Ndipo ndio tunaongelea kuhusu utukufu wa Mungu.
Ashirika marega kũruta mbeca tithe, ũgathiĩ China ũkarehe indo Kenya. Ashirika ndũgũtiga ũkĩrwo nao. Neema ĩngĩũka igũrũ. When the grace of God comes upon your life,
Neema ya Mungu inapokushukia,
you don't even call members.
hautaki kuita watu wa shirika.
Like me, I don't call them.
Mimi wasi washirika.
Ati ndwĩrĩgĩte ati hujatoa tithe mwezi huu.
You haven't given your tithe this month.
Na pole sana pastor, kama wanapigaga pole na nakuharibia labda na mimi siwezi kucall.
Pole pastor, if you do call. Me, I don't call.
Me, I know the God who called me.
Najua Mungu aliniita.
He has been given me the grace.
Amenipa neema.
Itatoa pesa hata kama ni Amerika.
It will give me money from America.
Na rũrĩagwo nĩ thĩna hau. Grace yakwa nĩ iganĩte kupanda milima.
Neema yangu ni ya going the mountains.
Nipande milima.
Going through mountains.
But the Bible says, not by might, nor by power, but by the Spirit.
Biblia inasema si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho.
You Mount Bezalel, Mount what?
Wewe mlima wa Bezaleli.
Mount, it was called Mount what? Zachariah is the one who was speaking about the mountain.
Zakaria alikuwa anaongelea kuhusu mlima.
Move out of me.
Toka kutoka hapa, songa.
So mountain can be flattened.
Milima inaweza tandazwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the people will bring money from there.
Watu wataleta pesa kutoka huko.
When the glory of God is upon you.
Utukufu wa Mungu unapokujia.
Is it Sheba? It's called that woman of Bathsheba. Bathsheba.
Bathsheba
Bathsheba comes. And she asked, and she asked Solomon, what do you want?
akauliza Sulemani, wewe unataka nini?
Because you have built a magnificent temple
Umejenga nyumba za Mungu za kifahari na hekima haijawahi onekana.
with the wisdom that it has never been seen. And the Bible says, and all the ships were packed with gold.
Biblia inasema na kondoo wote walijazwa, meli zote zilijazwa dhahabu.
Gold! They brought to who?
Walimletea nani?
They brought to Solomon.
Mletea Sulemani.
It will come.
Itakuja utukufu wa Mungu.
The glory of God. It attracted people from afar country.
Inatoka watu kutoka mbali mataifa.
And the same glory.
Utukufu huo, utukufu huo wenyewe.
The same glory. Every woman encountered with Solomon,
Kila mwanamke aliyekutana na Sulemani alikuwa ni mpenzi wake.
she became a darling. Hakuwa na shida.
He didn't have a problem.
Huyu ni mwanaume.
He was a man.
The glory of God.
Utukufu wa Mungu.
And all of them read the Bible.
Na wote walisoma Biblia.
None of them complained that she slept hungry.
Hakuna yeyote alinung'unika ya kwamba alilala njaa.
Neither she was not satisfied by Solomon, because she was all around.
Alihama hakushibishwa na Sulemani. Sababu alikuwa wote alikuwa anashughulikia.
May the Lord make you to be all around.
Wacha Mungu akufanye ukuwe unashughulikiwa.
Hey, I'm saying may the Lord make you all around.
Wacha Mungu akushughulikie kila wakati.
So that's if you read down there, if you go up to down there, you will hear Bezalel is the same person that was making the garment of the priest.
Unaposoma chini pale, utakapoendelea mpaka chini, nasikia Bezaleli ni yeye mtu huyo aliyekuwa anaunda nguo za makuhani.
He is the same person that was making the incense of the altar.
Ni yeye huyo aliyekuwa anaweka anaunda ubani.
It is the same person that he was making the Anointing oil.
Ni yeye huyo mtu Alikuwa anatengeneza mafuta ya kati ya madhabahu.
Nĩwahona nĩ ũgĩthomete, my friend.
Je, uko pale usome tu.
Ĩni okorwo ũrenda gũthiĩ Sweden kore cianura na ndio tuweke sharp. Lazima unasoma haraka. Can you read that verse?
Soma kwa mstari kuhusu madhabahu.
Now about the altar. Watonya kanitha-inĩ ũkahũra injiri ũtarĩ wahura.
Okay, verse 9.
Aha.
And the altar of the burnt offering with all his furniture, and the laver and his foot, and the clothes of the service, and the holy garment for Aaron the priest, and the garment of his sons, to minister in the priest's office, and the anointing oil, and the sweet incense for the holy place, according to all that I have commanded thee shall thou do.
I. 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 Alafu. Aha. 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 Yes, you shall do.
Ndio utafanya, sababu neema inakuamuru.
Because the grace commands. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the glory of God, when God gives you the glory, it is not for you.
Mungu anapokuwekea utukufu wake, si yako, si yako, si kwa sababu yako.
You can have it. It's not for you. It's the glory of God, either of riches, either of wealth, either of singing.
Utukufu wa Mungu, hata kama ni ya utajiri, hata kama ni ya kuwa na mali, hata kama ni ya uimbaji, si yako.
It doesn't belong to you. It belongs to Him, who is the author and the finisher of your faith.
Hiyo ni ya Mungu, yeye ambaye mwanzilishi na anamalizia wa imani yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ukiona andũ ndio naonanga watu wakikuja in the church.
That's why you see many people when come in church.
Mungu anawapea hiyo kitu kinaitwa grace.
God gives them some grace.
He gives them the grace of wealth.
Anapea neema ya mali,
He gives them the grace of singing.
anawapa neema ya kuimba, ya uimbaji, anawapa neema ya kuabudu,
He gives them the grace of worship. He gives them the grace of talent in the church.
anawapa neema ya vipawa katika kanisa na uwezo wa mali, nafasi katika serikali.
Wealthy, wealthy positions in the government. Then they think it belongs to them.
Wanafikiria hiyo ni yao kibinafsi.
What God does is to withdraw.
Kile Mungu anafanya ni kutoa,
Huwa ana withdraw pole pole. Ana withdraw.
anachukua text, anaichukua.
Unaanza kwa kutembea kama mtu wa kawaida.
You just walk like anybody.
Nobody receives the grace, the glory of God for himself.
Hakuna yeyote anayejichukulia hiyo utukufu wa Mungu binafsi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
All of us, it is given for a service.
Wale wote tunapewa ili tufanye huduma.
So these guys, the Bezalel and the son of Uri, the helper, they were all doing the same.
Bezaleli na wasaidizi wale walikuwa wanafanya sawia.
When they got to gold, they were mining gold.
Walipoenda katika dhahabu, wanachimba dhahabu.
When they got to the randa, amen.
Walipoenda kupiga randa, they do.
Unajua kuna watu wanapiga randa, wakiona wanapiga randa wanaona ni kama hiyo neema haijatoka kwa God.
But those who are doing the randa work, when they do good, they feel it is not from God.
Hiyo inatokanga pia kwa God.
It is also coming from God.
Hata kukata mawe.
Even cutting the stones, and those who are masons, if you are a mason here,
Hapa kuna wajenzi. Kama wewe ni mjenzi, hiyo bado is a part of the glory that God has given.
bado ni utukufu wa Mungu amekupa.
Na mũndũ atũraga ahoyaga, God give me another job.
Nasema Mungu nipe kazi nyingine, Mungu nipe tu kazi nyingine, nipe kazi, badala ya yeye kushukuru kile ako
God give me another job. God give me another job. Instead of appreciating the one, then you become sharp on what you are doing.
na unaanza kuwa unabobea katika kile unafanya.
Everybody will be coming and look.
Yeyote atakuwa anakuja kuona nani alijenga hii nyumba.
No ũrakire nyũmba ĩno. Wona we yumĩrie ukijitokeza namna hivi, watu wanasema wewe ndio umejenga hii.
When you are present yourself, people will ask you, is it the one?
Hapana, si wewe.
No, it's not you.
Sio wewe, ni kweli si wewe.
Not you. It's true, you are not the one.
It is the owner of the glory and the grace that has been stored upon your life.
Ni mwenye utukufu na ye neema ambaye ameweka juu yako.
May the Lord make you around.
Acha Bwana akuweke kwa sehemu zote.
May the glory of God speak itself on you.
Acha utukufu wa Mungu ujinenee kwako.
I want to hear a big amen.
Acha nisikie amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Me, I'm a witness.
Mimi ni mshirika katika
Last year I went 5 nations.
mwaka uliopita nilienda katika nchi tano.
Last year but one, I went 6 nations.
Mwaka mwingine uliopita nilienda katika sita.
This year I want to go, if I don't go more than 5, but I will go 2 or 3, but with touchable. Touchable.
Mwaka huu kama sitaenda tano, nitaenda mbili tatu zile za nguvu.
Touchable resources. Wacha hiyo ya kutembea hapa Burundi na mwana na kukula mahindi.
Leave alone those who are Burundi and somewhere else.
Na sasa mimi nataka kutembea zile tangible. When I go, I come with gold.
Ile nikienda na kuja na dhahabu.
And that is me.
Na huyo ni mimi.
What am I trying to say?
Nasema nini hapa?
The glory has to speak itself.
Utukufu lazima ujiongelee wenyewe.
My fellow pastors, They mocked me.
Wachungaji wengine wakanidhihaki.
And they said, "Where can you go?
Akasema, wewe unaweza enda wapi?
We na nyũmba nginya nĩ ya gũkombora."
Wewe hata nyumba ya kukomboa.
Glory ya Ngai yoka nĩmenyaga kana ũkomaga mĩtaro.
Utukufu ya Mungu inafanya unakaa tu katika mtu.
Yakorire mũndũ wetagwo alikuwa anaitwa Mefiboshethi kũrĩa mĩtaro-inĩ ya Mathare. Ĩyo tinde ũkiuga atĩ kĩ. And the glory of God searched for him at Mathare.
Na ukamtuma kule Mathare.
It searched him at Mathare.
Ikamtafuta kule Mathare.
And they said that I have been sent by the king.
Kasema, nimetumwa na mfalme.
The eyes of the king has remembered you.
Macho ya mfalme imenikumbuka.
The eyes of the king has remembered you.
Macho ya mfalme imekukumbuka.
The glory of the king is looking for you.
Utukufu wa Mungu unakutafuta.
Even if he could not believe in himself.
Hata kama hakujiamini mwenyewe.
But that does not limit God.
Hiyo haimweki Mungu popote chini.
Maybe you are here